Bila shaka basi ni wakati wa pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Ruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Nilianzia katika eneo la Karen, watu wa Karen ama Karen, Lower Karen, Upper Karen. Nilianzia pale kwenye pita pita nami VMM. Naam, eneo la Karen Nairobi hapa, jamaa mmoja amekiri kuishi maisha hatari baada ya kuanza uhusiano wa siri na binti wa bosi wake. Wewe umeajiriwa kazi kwa wenyewe, kwa mdosi, unajua kule ambako unatoka, maisha ambayo inakufuata kule, alafu unaenda kwa mdosi, badala ya kufanya kazi ambayo ilikupeleka pale, sasa anaanza urafiki na binti wa mdosi. Sasa jamaa anaanza kusema hata mimi nashindwa, ni kama itaniharibia kazi. Eh, itakuharibia. So unajua. So unajua kuna watu wanajua tu kweli, lakini haya, sema anasema, lakini wanasema love is blind. Okay, haya, utakapofutwa kazi utafunguka macho. Kitoka kule Karen nikavuka mpaka Kamulu Nairobi. Hapa Nairobi tu Kamulu. Kamulu kuna polo mmoja wa hapa amefunguka kuhusu changamoto ya ndoa yake akisema, yani wanaishi na mke wake kama ndugu na dada. Na anasema kwamba afika mahali mpaka anashindwa, anaona ni kama kwa miaka 6. Eti kisa na maana kuna complication ambayo mke wake alidevelop, sasa anashindwa. Lakini sasa si ni ugonjwa. Ulisema for better for worse. So ikitoka pale basi eneo la Kamulu nikavuka mpaka Kivauni kule Mwala. Kivauni Mwala kuna pasta mmoja wa hapa alimsuta mmoja wa kondoo zake aliponukuliwa akisema ni wazi nguvu za mtumishi huyo zimefifia baada ya mwizi kumfungia ndani ya nyumba na kuiba kuku wake. Yaani kwa sababu watu walienda wakafanya wizi kwa mchungaji, anasema "Huyu mchungaji ni kama power imeisha. Huyu mchungaji ufunuo umeisha. Mbona hakufunuliwa na Mungu? Wewe." Na anasema kuhusu mchungaji wake. Surely. Okay. Jua kwamba hata wachungaji wanapitia majaribu. Yale ambayo unapitia pia nao wanapitia. So don't be so quick to judge. Oh. Haya, itakupata pia nao utajua hujui. Na mkitoka kule basi kavuka mpaka Nakuru mjini. Nakuru mjini kuna barubaru mmoja wa hapa anaishi kwa hofu baada ya kufanya kile anachokieleza kama kosa la kipuuzi mtandaoni kwa kuanika maudhui ya pornografia kwa kutumia kifaa chake binafsi. Yaani jamaa anafika mahali mwenyewe unaweka picha zako na wewe ni mtu ambaye unajua una watoto watakuwa siku moja wataona vitu ambavyo ulikuwa unaweka mtandaoni. Watu tuache kutumia mtandao vibaya eh. Haya, fikiria juu hayo ilifanyika Nakuru. Sasa jamaa anasema najuta sana, nulishaweka pale. You know, internet never forgets. Haya, nimalizie basi eneo la Ndumberi kule Kiambu. Ndumberi Kiambu, kuna kalameni mmoja wa hapa amejikuta katika uhusiano tata na mwanamke mmoja aliyeolewa, hali inayomweka katika mgogoro wa kimaadili. Yaani wewe umejipata katika hali na unasema unajua hata nishindwa kutoka hapa, na unajua ni vibaya surely. Hmm. Haya, kitakachokupata mtu alisema mke wa mtu ni sumu, hata mume wa mtu ni sumu. Chunga sana kitakachokupata, usije ukalaumu mtu. Watu tuwe waaminifu na tuishi kwa uaminifu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nasema kuishi kwingi kona mengi na kutembea kwingi kona mengi zaidi. God bless you. Make sure umesubscribe eh? Bye bye.